Ni miaka 2 tangu mitaa ya Nairobi ijae vijana wa Kenya wakidai uwajibikaji. Kizazi hicho sasa kinakabiliwa na jaribio tofauti: sanduku la kura. Ulikuwa ni mwendo ulioshangaza nchi, huku vijana wengi wa Kenya waliofikisha umri wa kupiga kura, lakini wengi wao bado hawajajiandikisha.
Sidhani kama itakuwa free and fair. But kwa mfano tukiamua tu sisi wote kenye ilifanyiwa, kwa mfano kama Ol Kalou, kitu kama hiyo ikifanyika kila base inaweza kuwa free and fair.
Mimi ni first time sasa, pia nataka kuonja kuvote, alafu pia inaweza saidia mandugu zangu kwa bursary na pia kuchoose leadership mzuri.
Waligeuza hasira hizi kuhusu gharama ya maisha na uwajibikaji wa serikali kuwa maandamano ya mtaani ya kudumu. Kizazi ambacho sasa kimefikia njia panda kati ya bango la maandamano na karatasi ya kura.
Kwa majina itakuwa Kifuko Kenya Limited Production. Haya, mimi niko kadi baya bovu. Na bona nikuwe kadi, niko kadi juu saki maneno. Unaona economy venye imesorota ni nini? Nini boy child ameangamia, Gen Z hawana do, economy zetu pesa hakuna kwa mfuko. Ruto alituambia ndio maana nikuwe kadi. Ruto hii regime iko kwa gava sahi. Walituambia wataweka pesa kwa mfuko, wakakuja na wheelbarrow, tukaona ni yenyewe.
Kadi lazima kitu moja nasema ni siku one term na lazima tubadilishe uongozi. Social media unaweza niita disciple number 13 na unaweza ni follow hapo hivyo tu link kwa bio. Lakini kila we kama ni youth na uko site yenye unajua ile site yenye uko utamobilize wase. Wacha tujue kila mtu ako kadi na tujue ni aje. Tujue kila kitu tunasema gava ni kubadilisha uongozi.
Huku maandalizi ya kupiga kura ya mwaka ujao yakiendelea, vijana wanahimizwa wazidi kujitokeza na kujisajili ili kuchagua viongozi watakaowajibika. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, ni mimi Macharia Mathenge.